Ya kwanza habari za kitaifa, kubwa zaidi ilikuwa ni kuhusiana na ripoti ya pili kuhusiana na mchanga wa madini, ambapo taarifa hiyo bado tunayo hapa, ambapo tunaambiwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam katika maeneo mbalimbali wamejikuta basi wakiacha shughuli zao, lakini vile vile tukakutana na taarifa inayohusiana na wakazi wa eneo la Kigamboni ama wilaya mpya ya Kigamboni ambao wameipongeza ripoti ya pili ya Makinikia kwa kuibua walichodai pamoja na mambo mengine udhaifu wa baadhi ya watendaji wa serikali waliopewa dhamana kwa kuingia mikataba mibovu iliyoikosesha nchi mapato stahiki katika sekta ya madini. Aidha, wameunga mkono hatua ya Rais Magufuli ya kuyakubalia mapendekezo yote 21 ya kamati ya Profesa Nehemia Osoro, ikiwa ni kupitia upya sheria ya madini, kuangaliwa uhuru wa madaraka ya mawaziri husika kwa lengo la kudhibiti pamoja na kutaka sheria itamke serikali kuwa na hisa katika makampuni ya madini nchini.
Wa mikataba mibovu wachunguzwe kwa haraka. Tena nashauri kwamba wachunguzwe kwa haraka kuliko alivyosema Rais, kwa sababu kwa muda mrefu wamefanya ubadhirifu ndani ya miaka 18, si kitu kidogo. Na hii kwamba inaonyesha kwamba kauli za Mwenyezi Mungu hazipotei. Mungu alisema dunia ufanye unachofanya, mwisho wa siku haki itasimama, na kweli haki ndani ya Tanzania sasa inaanza kusimama.
Ni vema sasa bunge likashirikishwa kama watunga sera, kama wawakilishi wa wananchi, kuhakikisha kwamba sasa hizi sheria na mikataba ambayo tunaingia kama taifa iwe ina mchango kwa taifa, lakini pia tunaokoa mapato ambayo yanapotea yangeweza kutumika kwa ajili ya huduma mbalimbali za kijamii na kumwokoa Mtanzania mnyonge.
Kiukweli wanachokipata ni kikubwa kuliko kile ambacho wanakitoa. Kwa hiyo itungwe sheria ambayo itabana ili watoe hata kile kinachopatikana kwenda kupeleka katika maendeleo ya jamii.